Gilly Bonny Online TV.
Kishimba atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi. Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu kuchangia wizara hii ya Waziri Mkuu. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kuwa spika wetu. Mheshimiwa Spika, Kitila Mkumbo amejaribu kuliongea vizuri sana swala hili la kupanda vitu na Mheshimiwa Gambo, lakini Mheshimiwa Spika, mimi bado nalawama. Mheshimiwa Spika, sisi Waislamu tumeambiwa tukatafute elimu mpaka China, ila tusije tukachukua dini ya Wachina. Lakini na Biblia imesema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Mwenyezi Mungu hakusema wataangamia kwa kutojua kusoma na kuandika. Hapana. Mheshimiwa Spika, nikimaanisha kwamba ukachukua elimu China, walichomaanisha tukachukue mawazo ya Wachina, sio maandishi ya Wachina. Ila kama una wasiwasi utasahau, unaweza ukajifunza Kichina kidogo ukaandika ili uje ukumbuke huku. Mheshimiwa Spika, wataalamu wetu, wasomi wetu wa Tanzania 90% wanajua kusoma na kuandika, sio maarifa. Mheshimiwa Spika, mimi niko kwenye kamati ya viwanda na biashara. Hapa tunapolia mabati, serikali inakataa mabati kuanzia geji 33 mpaka geji 40. Kwa nini? Na je, imepiga marufuku nyumba za nyasi? Imepiga marufuku nyumba za tembe? Sasa wewe una shida nyumbani kwako, huna hela ya kuweza kula ugali mweupe, si unasaga dona, si ndio maana yake? Sasa wakati huu wa shida unakataa wewe watu wasiwezekee mabati ya geji 40, wakati wewe hujatukataza sisi kutumia nyasi. Mheshimiwa Spika, hii elimu ya kwenu ndio ilitutoa sisi kwenye nyasi ikatupeleka kwenye bati. Nyewe mlikuja mkatuambia kwamba nyumba za nyasi ni mbaya, anzeni kutumia mabati. Leo mabati yamepanda, mnatuwekea sheria tena tusitumie geji 40. Kwa sababu gani? Tunamwomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara atoe hiyo dharura, maana bati la geji 40, Mheshimiwa Spika, ni shilingi 8,000. Unamkatazaje mwananchi? Na leo nyasi hazipo, na hawa new generation hawezi kuiwezeka nyumba ya nyasi, Mheshimiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, pia viwanda vya simenti kwenye kamati vimeconfirm vinayo simenti ya shilingi 5,000. Mheshimiwa Waziri anakataa, anasema wataalamu wamemwambia kwamba magorofa yataanguka. Wananchi wanajenga magorofa. Mheshimiwa Spika, ndio maana nimesema kwamba wataalamu wetu 90% wanajua kusoma na kuandika, hawana maarifa. Mheshimiwa Spika, wananchi kule kijijini, Mheshimiwa Spika, wanatulalamikia mno kwamba hivi nyie kweli ndio umesoma, unanikataza mimi, lakini juu nimeweka tundubai na vujiwa, umenikatalia bati la geji 40. Inakuja kweli kwenye akili? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Hata kama mnasema tukaiambie serikali ipunguze, itapunguzaje sasa? Itafanyaje kupunguza? Leo tulipewa hela hapa za Mama Samia trilioni 1 na kitu, zote tumempa Dangote, mmekataa matofali ya kuchoma, hela si wangebakiza wananchi. Lakini shule za matofali ya kuchoma, Mheshimiwa Spika, leo zina miaka 150 na makanisa yapo. Sasa Dangote kachukua hela, alafu wamechukua hela ambao ni Wachina, sisi ndio tutalipa deni. Kwa nini hela nyingine isingeenda kwenye matofali ya kuchoma wananchi wetu wakapata hela na ndio walipaji wa lile deni? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, najaribu kuleta hili wazo ambalo wenzetu wataalamu lazima tukubaliane kwamba tuna watu wa hali ya chini. Mheshimiwa Spika, kuna gazeti juzi hapa la Busara, kama sikosei miezi miwili mitatu, lilitoa mwelekeo kwamba taasisi inayoongoza kwa kufanya vizuri sasa hivi ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ikifuatiwa na wananchi wale wenye mila za kienyeji. Sisi bunge ni taasisi ya saba kwa kuwa vizuri. Sasa ombi langu Mheshimiwa Spika, sisi kule kanda ya Ziwa 75% ya watu wetu wana dini za mila. Kwa nini serikali isiruhusu wafundishe na wao dini yao mle kwenye shule? Kwa sababu serikali ipitie vile vitabu vyao, linapokuja somo la dini wanapofundishwa Wakristo na Waislamu na wao wafundishe. Kwa sababu Mheshimiwa Spika anasema hivi, hao watu wako 75%, lakini dini yao Mheshimiwa Spika ni nzuri mno. Wao wanachofundisha ni kusalimia, umepiga magoti kwa mtu mzima. Siku ya harusi wanafanyia harusi kwenye mti, wala hamna kadi wala hamna nini. Kwenye mazishi mnaleta chakula toka kwa jirani. Je, ni kosa utaratibu huo ukifundishwa? Ili siku Mheshimiwa Spika wakija kufika sasa wenye dini wawakute watu hao ni wastaarabu. Lakini sasa hivi mnachowapelekea nyinyi, mnawapelekea kamari, mnawapelekea disco. Sasa ipi bora? Wafundishe utaratibu wao, waishi vizuri kwa utaratibu, ili siku je mkifika na dini zenu basi wanaweza kaungana, kuliko sasa hivi tukiwaacha hivyo hivyo na kila mtu anawasakama anawasakama. Mheshimiwa Spika, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni alifikirie, maanake Mheshimiwa Rais sasa hivi mnafahamu ndo kiongozi wa machifu. Sasa machifu gani kama hawatakuwa na kitabu cha kufundishia wale watu wao? Nakuomba sana Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia tu Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia tu Mheshimiwa Spika, ni suala hili la mtihani. Mheshimiwa Spika, siku ya mtihani wanakuja polisi, kunakuwa na vurugu pale shuleni. Mimi najaribu kujiuliza, hivi kweli mtu toka darasa la kwanza huwa anakuwa wa kwanza mpaka darasa la saba mpaka form 1? Wewe hofu yako nini mpaka unaleta polisi siku hiyo? Kwa nini Mheshimiwa Spika, kama matokeo yatakuja tofauti, wewe unayemshakia ni yule huwa wa mwisho. Kama wa mwisho amefaulu, siangalie kwenye noti zake tu za kila siku toka darasa la kwanza. Kwa nini wewe leo umefaulu? Kwenye akili ya binadamu ni bando, kwamba wewe uliweka bando leo siku ya mtihani. Sione sababu Mheshimiwa Spika, maanake wale watoto wanakuwa na hofu, wanaona polisi, kunakuwa na heka heka. Ni ya nini? Toka darasa la kwanza rekodi zote zipo. Kama tafaulu ambaye huwa hafaulu basi, na kwa nini unafuta mtihani wa shule nzima Mheshimiwa Spika? Kwa nini usichukue tu wale ambao unaona huwa hawana akili leo wamefaulu? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, najaribu tu kuona kwamba wataalamu wetu wajaribu kufikiria maisha ya wananchi, wasiwe rigid. Mheshimiwa Spika, kuna mabati ya asbesto yalipigwa marufuku hapa miaka 40 iliyopita. Sababu ilisemwa ni kansa. Tunamuuliza Mheshimiwa Waziri, miaka 40 iliyopita sababu hizo zipo? Wataalamu tunao, kwa nini wasifanye research tena? Manake bati la asbesto Mheshimiwa Spika linatengenezwa kwa mkono. Leo nani angelia mabati? Na unatumia katani na simenti inakuwa bati. Bora sisi tunaezekea nani matope na nyasi. Ndio tunataka elimu iwe hivyo Mheshimiwa Spika. Hatutaki elimu ya Kiingereza. Tunataka elimu ikawasaidie wananchi Mheshimiwa Spika, hasa wakati huu wa matatizo. Hata mkisema tumbane Mheshimiwa Rais, mtaweza nyewe kupunguza bei ya vitu duniani? Kwa nini mnakataa tusirudi huku ambako kuna solution ya dakika moja? Mheshimiwa Waziri atangaze kwamba kuanzia kesho kwa dharura hii tumeruhusu sasa hivi unaweza kutumia mabati ya geji 40. Baada ya mchango huo, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono kwa.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba. Waheshimiwa wabunge, huwa Mheshimiwa Kishimba akichangia huwa wote mnanyamaza humu ndani kusikiliza profesa akiwa anazungumza. Ila sasa hapo ametoa takwimu za 90% kujua kusoma na kuandika, alafu bila maarifa, na humu ndani kumejaa wasomi na tafakari. 90% ya wasomi humu ndani.
Hii inaweza kuwa mtihani kidogo, lakini kwa sababu ni profesa aliyetoa hizo takwimu basi twende naye kwa namna hiyo. Mheshimiwa Cosato David Chumi atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Charles Kimei. Mheshimiwa Eric James Shigongo ajiandae.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.